Neno ambalo lingeweza kukubadilisha, kubadilisha anga lako, kubadilisha maisha yako, kubadilisha mwili wako, kubadilisha kila jambo lolote ambalo unapolitenda lipate kufanikiwa. Kwa hivyo ninajua kwamba hii jioni ni jioni ambaye umejiandaa, umejipanga kulipokea neno lake Bwana, kwa sababu ninajua ya kwamba Yesu Kristo ndiye aliyesema ya kwamba ni neno moja tu ambalo lingeweza kufanya mtu aishi hai. Kwa hivyo wakati wa siku ya leo, yenda ikawa uko katika ndani ya mauti ya aina fulani, lakini wakati wa leo unapolipokea neno utarudi hai jioni njema ya leo. Kwa hivyo nataka nikwambia kwamba ninapolileta hili neno, ninajua ya kwamba litaweza kukubadilisha, litaweza kufanya mambo yako iwe sawa, litaweza kufanya utoke kwenye giza uje kwa nuru, litaweza kufanya utoke kwenye magonjwa ambaye uko ndani yake ukuje katika ndani ya afya, kwa sababu ni neno ambalo linayetoka katika kinywa chake Mungu. Kwa hivyo ninajua ya kwamba unaponenda kulipokea neno hili litaweza kubadilisha kila chochote kilicho chako, na itategemea vile ambavyo utakapomwamini Bwana katika ndani ya hili neno. Neno letu la leo tunataka kulitoa katika kitabu cha Exodus chapter 14 and verse number 15. Ni kitabu ambacho tunapata kuona ni cha Kutoka mlango wake wa 14 kutoka mstari wa 15. Na anayewahubiria jioni ya leo anaitwa Bishop Hezekiah. Niko hapa Utawala, Nairobi. Kwa hivyo ningetaka nikwambia kwamba neno la Mungu liko na nguvu na neno la Mungu liko na weza. Kwa hivyo tutaombea neno tunaponenda kuingia ndani yake. Baba wa mbinguni, wewe ni Mungu uliye na nguvu na uweza. Libariki neno lako linapofika kwa yule ambaye anayetutazama, anayetusikiza. Mungu wa mbinguni lipate kumbariki. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba hata kuamini, amen. Kwa hivyo ninasema tena, nitasoma neno kutoka chapter 14 and verse number 15. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele, na wewe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Nami tazama, nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote na kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake. Na Wamisri watajua kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi zake. Hapa ni mahala ambapo tunaona ya kwamba ni kusoma, tunasoma jinsi vile ambavyo wana wa Israeli walipata kutoka nchi ya Misri. Wakati Mungu alipomtokezea Musa, wakati alipokuwa anashunga zile mbuzi ambazo ziliyekuwa za Jethro, na Mungu akaweza kumtokezea akamwambia ya kwamba ninataka uende Misri ukawakomboe wana wa Israeli watoke katika kule Misri, maana ya Misri. Na basi Musa akaambia Mungu ya kwamba tazama, mimi katika ndani ya kinywa changu sina uwezo ule wa kuongea. Mungu akamwambia kwamba Ni nini uko nacho? Musa akasema mimi niko na fimbo peke yake. Akaambiwa ya kwamba hiyo fimbo ndiyo utakapoitumia katika kule ambako unaponenda nchi ya Misri. Na Musa akawa alikuwa na wasiwasi mwingi kwa sababu hata kutoka kwake Misri alikuwa ameua Mumisri katika nchi ya Misri. Na habari zile zilikuwa zimemfikia Farao. Na kwa hivyo Musa akaweza kutoroka kutoka katika nchi ya Misri akaenda mpaka katika boma ya Jethro. Na alipofika kule basi Mungu akamtokezea. Leo tunapata kuona ya kwamba huu ulikuwa wakati wa Mungu ambao uliokuwa umefika wa kuwakomboa wana wa Israeli, kuwatoa katika nchi ya utumwa, kuwatoa katika mikononi mwa Wamisri, kuwatoa katika ndani ya kazi ngumu ambaye waliokuwa wanafanya ya kutengeneza matofali. Kwa hivyo tunapata kuona ya kwamba wakati Musa alipofika katika nchi ya Misri, akaenda kwa Farao akamwambia ya kwamba nimekuja kukuambia ya kwamba nimetumwa na Mungu niweze kuwakomboa wana wa Israeli, niwatoe katika nchi hii yako ya Misri, niwapeleke katika nchi ya ahadi ya Mungu, mahala ambapo Mungu anasema ya kwamba waende wakamtumikie. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Farao aliposikia hizo habari akamwambia ya kwamba mimi sitakubali wana wa Israeli watoke katika nchi ya Misri. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba Musa akaenda akarudi siku ya pili akaambia Farao, Mungu amesema ya kwamba nije niwakomboe wana wa Israeli waende wakamtumikie. Akaja siku ya tatu akamwambia, nimeambiwa ya kwamba na Mungu nikuja nikuambia ya kwamba uachilie wana wa Israeli waende wakamtumikie Mungu wao. Farao akawa moyo wake ulikuwa mgumu, kwa sababu Mungu alikuwa amekausha roho yake na akawa mtu ambaye aliyekuwa na roho ngumu kuachilia wana wa Israeli. Basi Musa akaenda akaambia Mungu ya kwamba nimeongea na yeye na pia amekataa. Mungu akamwambia nitakutuma kwake tena, lakini moyo wake utakuwa mgumu na ataenda na akatae. Musa akarudi kwa Farao tena akamwambia ya kwamba waachilie wana wa Israeli wakamtumikie Mungu wao. Farao akakataa. Hakuweza kuwakubali wana wa Israeli watoke katika nchi ya Misri. Musa akaambiwa ya kwamba rudi kwake tena umwambie ya kwamba mfalme Farao awaachilie wana wa Israeli waende wakanitumikie. Lengo lake kubwa sana lake Bwana alikuwa Waisraeli watoke nchi ya Misri waende wakamtumikie. Na pale tunaona ya kwamba Mungu akaja akalete vita iliyokuwa kubwa sana, yani mapigo mengi katika nchi ya Misri. Na tunaona ya kwamba Musa akafanya mapigo yale yaonekane kule kwa sababu wa Misri na Farao alikuwa amekataa wana wa Israeli watoke katika nchi ya Misri waende wakamtumikie Bwana. Kwa hivyo tunaona ya kwamba mapigo ilianza, wakapigwa na giza iliyokuwa kuu, wakapigwa na vyura, vyura vikajaa katika nchi ya Misri, na Farao moyo wake ukawa ulikuwa mgumu. Mungu akalete mafu, lakini Farao moyo wake ukawa mgumu, hakuweza kuachilia wana wa Israeli. Mungu akawapiga na mvua iliyokuwa ya radi na meme, chakula chao kikaharibiwa. Farao akawa alikuwa mgumu, hakuachilia wana wa Israeli. Mungu akaachilia majupo katika ndani ya Wamisri, na Israeli nchi yao haikuwa na giza, hakukuwa na vyura, lakini vilikuwa vinajaa katika mahala ambapo nchi ya Misri wa Misri waliokuwa wanakaa.
Tunapata kuona kwamba watu wengi wakagonjeka na wakafa kwa sababu kulikuwa na mapigo ambaye Mungu alikuwa ameiachilia mapigo yale iwapige wana wa Misri ili waweze kuwafungua wana wa Israeli waende wakamtumikie Mungu wao. Lakini Farao moyo wake ukawa ngumu, hakuweza kuachilia. Tunaona ya kwamba Mungu akaja tena akanena na Musa, akawaambia ya kwamba wachinje mbuzi, wapake damu ya kondoo katika milango yao wana wa Israeli. Na wakati walipopaka damu kwa milango yao, basi malaika wa Mungu akaja usiku akawaua wasaliwa wa kwanza wa Wamisri. Hapo ndipo Farao aliposema ya kwamba wana wa Israeli amewarelease watoke katika nchi ya Misri waende wakamtumikie Bwana. Na tunaona ya kwamba wakati walipofika katika ndani ya bahari, aliweza kuwafuata wapate kurudishwa katika nchi ya Misri, waende wakafanyike kuwa watumwa katika nchi ya Misri. Tunapata kuona ya kwamba walipofika katika ndani ya bahari, yani ile njia ambalo walioipitia iliwatokezea katika bahari, mahala ambapo sasa hawangeweza kurudi nyuma, kwa sababu jeshi la Farao lilikuwa limewafuata nyuma likiwa limebebwa na mafarasi. Tunaona ya kwamba hata farasi nyingi magari zao ziliweza kutolewa miguu ili washindwe na kutembea. Farasi wakawekwa uzito wasiwafikie wana wa Israeli. Wana wa Israeli wakaanza kutetesha Musa wakimwambia ya kwamba tazama, jeshi la Farao wametufuata nyuma, wanataka kutuangamiza, wanataka kuturudisha katika Misri, wanataka kutuua. Yeye Musa akamlilia Bwana, na wakati alipomlilia Bwana, neno linasema ya kwamba Mungu akaambia Musa, nyosha mkono wako katika bahari. Na wakati aliponyosha mkono wake katika bahari, akaambiwa ya kwamba bahari litagawanyika, litakuwa na njia, na njia ile itakuwa njia kafu, itakuwa nchi kafu. Basi wana wa Israeli wakapata njia ya kuvuka waende katika ng'ambo lile lingine, kwa sababu njia Bwana aliweza kuiweka katika bahari, akagawanyisha maji, yani pakawa nchi kafu. Wana wa Israeli wakapata njia ya kuvuka, wakaenda katika ng'ambo lile lingine. Neno la Bwana linasema ya kwamba jeshi la Farao liliweza kuwafuata nyuma, na wakati wana wa Israeli walipomaliza kuvuka katika nchi ile ingine, ng'ambo lile lingine, basi Mungu akarudisha maji. Maji ikarudi vile ilivyokuwa katika bahari. Ile njia ikafunikwa na maji, na lile jeshi la Farao wote wakafa katika baharini. Kwa hivyo wakati wa siku ya leo, ningetaka niongee na mtu ambaye ako katika ndani ya bahari ya mateso, mtu ambaye ako katika ndani ya bahari ya makisi, mtu ambaye ako katika ndani ya bahari ya magonjwa, mtu ambaye ako katika ndani ya bahari ya mateso, mtu ambaye ako katika ndani ya bahari ya mateka, mtu ambaye watoto wake wako katika ndani ya bahari ya bangi na madawa za kulevya, mtu ambaye ako katika ndani ya bahari ya umaskini wa laana. Leo ningetaka nikuambie ya kwamba wana wa Israeli walimwamini Mungu kwa sababu Mungu aliwaambia ya kwamba atawakomboa ili waende wakamtumikie. Yaenda ikawa wakati wa siku ya leo, kwa siku nyingi umekataa kumtumikia Mungu, basi Mungu hawezi akakukomboa. Maana wana wa Israeli walipokubali kumtumikia Mungu, basi Mungu aliwakomboa, Akawatoa katika nchi ya Misri, mahala ambapo walipokuwa katika nyumba ya utumwa. Mungu akawatoa katika ile nyumba. Kuna watu ambao wako katika nyumba ya utumwa, nyumba ya utumwa wa magonjwa. Kuna watu ambao wako katika nyumba ya utumwa wa mateso. Wakati wa siku ya leo tunaona Waisraeli walikubali kutoka katika nchi ya Misri waende wakamtumikie Bwana. Ningetaka nikuambie ya kwamba hii ni jioni njema ya leo ambalo Mungu angependa umkubali kumtumikia, naye aanze kuondoa bahari ambalo sasa tunaona ya kwamba umeweza kufika katika ndani ya bahari na hakuna kufuka, uende katika ng'ambo la pili, kwa sababu ni bahari la mateso imekuja ikasimama katika mbele yako. Kuna bahari ya ukimwi, kuna bahari ya korona ambaye watu wamekuwa wamegonjeka, nchi imefunikwa na bahari ya magonjwa ya korona. Wakati wa siku ya leo ninajua ya kwamba wakati wana wa Israeli walipokubali kumtumikia Mungu, Mungu akagawanyisha maji, pakawa na nchi kavu, wana wa Israeli wakaweza kufuka. Leo ningependa nikuambie ya kwamba unaweza ukawa katika ile bahari ulimo ndani yake. Leo Mungu ataweza kuigawanyisha na pawe na nchi kavu, pawe na njia yake ambayo utakapofuka na uende katika ng'ambo la pili, uende katika ndani ya ng'ambo ambayo utaweza kufanya biashara, uende katika ng'ambo ya pili, mahala ambapo utaweza kuinua maisha yako, uende katika ng'ambo la pili, mahala ambapo utaweka kampuni na iweze kusimama, uende katika ng'ambo la pili, mahali ambalo utajenga boma na isimame imara. Wakati wa siku ya leo tunaona ya kwamba Musa aliwakomboa wana wa Israeli ili waende wakamtumikie Bwana. Leo kuna watu ambaye miaka yao walikuwa wameitwa na Bwana ili waweze kuwa kumtumikia. Kuna watu ambaye waliyekuwa wanamtumikia Bwana katika siku za udogo wao. Watu wale wakaja wakafika wakati wakakataa kumtumikia Bwana. Watu walikuwa wamefungwa kilemba, watu ambaye walikuwa wameokoka, watu ambaye walikuwa wanatetemesha nchi, watu ambao walikuwa wanaombea watu wanapona, watu wale wakafika wakati wakarudi nyuma, wakawa hawezi wakamtumikia Bwana tena. Ningetaka nikuambia ya kwamba kumbuka huko ulikonenda, uanze kumrejea Bwana, kwa sababu neno linasema ya kwamba Mungu akawakomboa wana wa Israeli waende wakamtumikie. Kuna wasichana ambao walikataa kumtumikia Bwana, basi Mungu akakubali Wamisri wamtumikie, Wamisri wamfanye kuwa mtumwa, Wamisri wamfanye kuwa mateka. Leo ninataka nikwambie kwamba Wamisri wa siku ya leo ni majini na nguvu za kiuchawi. Wamisri wa siku ya leo ni mateso ambayo unayoyapitia. Wamisri wa siku ya leo ni magonjwa ambayo iko katika mwili wako. Wamisri walimeleta magonjwa kwa sababu nchi ya Misri Mungu aliweza kuifanya nchi ya mapigo, na wakati wowote hasira za Mungu alipokuwa anakasirika, alikuwa anawapiga Wamisri, na ndiposa anamwambia Israeli, nitamtoa Misri afe kwa ajili yako. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Mungu alikuwa anaelekesha mapigo yake katika Wamisri. Leo kuna watu ambaye wamekuwa na mapigo mengi, wamekuwa na giza katika njia zao, wamekuwa na vyura vinayowasumbua, wamekuwa na ndoto mbaya zinayopigana na wao, kwa sababu ni watu ambaye wako katika nchi ya Misri, ni watu ambaye wako katika nchi ya utumwa, yani kuzimu, yani Babeli, ni watu ambaye wako katika matesoni. Tunapata kuona ya kwamba ni watu ambaye wanayepigwa na radi zake Mungu, ni watu ambaye wanayeteswa na nzige katika maisha yao, kwa sababu wako katika nchi ya Misri. Jioni njema ya leo, neno la Bwana linasema ya kwamba na Mungu akamtuma Musa aende katika nchi ya Misri, aende akawakomboa wana wa Israeli waende wakamtumikie Bwana. Wakati wa siku ya leo umekataa kumtumikia Bwana katika miaka yako yote, katika ujana wako umekataa kumtumikia Bwana. Ewe mzee, ewe mama, ewe kijana, ewe Msichana, nataka nikuambie ya kwamba wakati wa siku ya leo kuna bahari ambayo imesimama katika mbele zako na iwezi ikaondoka, ila tu wakati ambaye utaweza kukubali kumtumikia Bwana. Wakati wana wa Israeli walipokubali kumtumikia Bwana, pale tunaona ya kwamba bahari likagawanyikana na ikawa nchi kavu. Wana wa Israeli wakavuka wakaenda katika ng'ambo la pili. Wakati wa siku ya leo, Jehova anaenda kumtuma Musa katika ndani ya maisha yako. Jehova anaenda kuituma agano lake siku ya leo katika ndani ya maisha yako. Anakuambia ya kwamba anza kumtumikia Bwana, naye Mungu anza kugawanya bahari ambazo zimesimama mbele yako. Yenda ikawa kuna bahari ya wachawi na waganga imesimama mbele yako. Yenda ikawa kuna bahari ya laana imesimama mbele yako. Yenda ikawa kuna bahari ya madhabahu za kifo imesimama mbele yako. Yaweza ikawa kuna bahari ya kukosa kazi, kukosa biashara. Yaweza ikawa kuna bahari ambalo iliyesimama katika shahada yako, katika shahada yako. Yenda ikawa kuna bahari imesimama katika familia yenu. Yaweza ikawa kuna bahari iliyofunika kampuni yako. Wakati wa siku ya leo, neno la Bwana linasema ya kwamba wakati Musa alipofika katika nchi ya Misri, akamwambia Farao, waachilie wana wa Israeli waende wakamtumikie Bwana. Oh my Father, oh my Lord, mateso unayepitia sasa ni kwa sababu ya kukataa kumtumikia Mungu. Magonjwa inayopigana na wewe ni kwa sababu ulikataa kumtumikia Mungu. Kuanzia wakati wa leo tunaona ya kwamba kusambaratika kwa maisha yako ni kwa sababu ya kukataa kumtumikia Mungu. Kufutwa kwa kazi yako ni kwa sababu wewe ulikataa kumtumikia Mungu. Wakati waliokusambaratika kwa boma yako ni kwa sababu ulikataa kumtumikia Mungu. Kuanguka kwa biashara yako ni kwa sababu ulikataa kumtumikia Mungu. Tunapata kuona ya kwamba wakati wana wa Israeli walipopelekewa ujumbe na wakaambiwa ya kwamba huu ni wakati ambaye Musa amerudishwa katika huku kwenu aweze kuwakomboa, muende mkamtumikie Mungu. Wana wa Israeli waliweza kukubali na wakachukua vilago vyao wakaanza safari ya kutoka katika nchi ya Misri. Wakati wa siku ya leo, ningetaka uanze safari ya kutoka kwenye dhambi. Anza safari leo utoke katika nchi ya dhambi. Anza safari leo utoke katika ndani ya laana. Anza safari leo utoke kwenye nguvu za giza. Anza safari leo utoke kwenye mapigo ya kila aina. Anza safari leo utoke katika ndani ya majini. Anza safari leo utoke katika kwenye ufalme wa giza. Wana wa Israeli walikubali na wakachukua sauti ambaye ya Bwana iliyowafikia, na wakaambiwa ya kwamba wanataka wapelekwe katika nchi ya Kanani waende wakamtumikie Bwana. Wakati wa siku ya leo kuna watu ambao wamekufa kwa sababu walikataa kumtumikia Bwana. Kuna watu ambao wamekuwa viwete kwa sababu walikataa kumtumikia Bwana. Kuna watu ambao wamekuwa viziwi kwa sababu walikataa kumtumikia Bwana. Kuna watu ambao wamekuwa vipofu kwa sababu walikataa kumtumikia Bwana. Naye Mungu akakubali wakunywe pombe mbaya, macho yao ikapotea kwa sababu walikataa kumtumikia Bwana. Kuna watu ambaye walikataa kumtumikia Bwana, basi wakalengwa risasi. Sasa hivi amekuwa kiwete kwa sababu alikataa kumtumikia Bwana. Mwingine akapatwa na maajali za barabarani kwa sababu alikataa kumtumikia Bwana. Mwingine akawa na magonjwa ambaye haiponi kwa sababu alikataa kumtumikia Bwana. Mwingine pesa zikaondoka katika mikononi mwake akawa masikini kwa sababu alikataa kumtumikia Bwana. Kuna watu ambao wamekosa amani kwa sababu ya kukosa kumtumikia Bwana. Tunapata kuonea kwamba wana wa Israeli walipotoka katika nchi ya Misri walienda kumtumikia Bwana, wakaenda wakajenga madhabahu, wakaenda wakamwabudu Bwana, wakaenda wakatoa nyimbo za kumsifu ewe Bwana, kwa sababu aliwakomboa katika nchi ya Misri. Wakati wa siku ya leo una watu ambao wamekuwa wakitumikia miungu ya jua, wengine wanatumikia katika miungu ya mwezi, wengine wanatumikia katika miungu ya sanamu. Wakati wa siku ya leo hakuna wakati mapigo itaondoka katika maisha yako, hakuna wakati laana itaondoka katika maisha yako, hakuna wakati wewe utakosa kuitika mtumwa kwa sababu umekosa kumtumikia Bwana. Wakati wa leo nataka nilitoe hili neno niambie watu wa Mungu ya kwamba wakati umefika Mungu awatoe katika mikononi mwa shetani. Kuanzia wakati wa leo, wana wa Israeli walitolewa mikononi ya mfalme Farao. Wakati wa siku ya leo, yaenda ikawa kuna mfalme wa giza wakati wa leo aliyekuteka nyara, aliyekufanya kuwa mtumwa. Yaenda ikawa kuna mfalme wa anga ambaye amekushika. Yaenda ikawa kuna mfalme kutoka baharini aliweza kuyateka maisha yako. Yaweza ikawa kuna mfalme wa mauti ambaye ameteka mwili wako nyara. Yaweza ikawa kuna mfalme wa umasikini ambaye ameteka mwili wako nyara. Yaweza ikawa kuna mfalme wa ulimwengu amekuteka nyara. Wewe siku ya leo, dunia imekushinda, dunia imekumeza, dunia imekusabaratisha, dunia imekupinga na kumaliza mambo yako, kwa sababu kuna mfalme ambaye yako katika dunia anayepigana na wewe. Ningetaka nikuambie kwamba huu ni wakati ambaye tunapata kuona ya kwamba wana wa Israeli kwa miaka 400 wamekuwa katika ndani ya mikononi wa mfalme Farao, lakini Mungu akaenda akawatoa katika nchi ya Misri. Wakati wa leo, liamini neno lake Bwana, uanze kutolewa kuzimu, uanze kutolewa baharini, uanze kutolewa kwenye anga zozote za giza zimekuteka nyara, kwa sababu Israeli waliweza kukombolewa kwa siku moja na dakika moja, wakaweza kutolewa katika nchi ya Misri kwa sababu walipokea sauti yake Bwana, na ile sauti ikawafikisha katika nchi ya Kanani. Watu wa Mungu, siku ya leo, amini neno lake Bwana. Una watu ambao wako duniani, watu ambao waliyekataa sauti yake Bwana. Una watu ambao wamekataa sauti yake Bwana. Taifa limekataa sauti yake Bwana. Wakati wa siku ya leo tunaona nchi imekosa kazi, nchi imekosa biashara, kwa sababu nao watu ambaye wako katika ndani ya nchi ya Kenya ni watu ambao waliokataa sauti yake Bwana, ni watu ambao waliokataa neno lake Bwana, ni watu wanayepigana na manabii, ni watu wanayepiga mapasa, ni watu ambao wanapigana na wachungaji. Kwa hivyo wakati wa siku ya leo, siku zao za kukombolewa haziwezi zikafika kwao, kwa sababu ni watu wa vita, ni watu wa kuinukia agano la Bwana. Ningetaka nikuambie kwamba wana wa Israeli wakati Musa alipofika kwao akawaeleza ya kwamba nimerudi katika mahali hapa niweze kuwakomboa. Mimi ninajua nchi ya Misri, mimi niliishi katika nyumba ya Farao, nitaenda kwake Farao niende nikaongee na yeye kwa sababu mtakombolewa. Akafanya mikutano katika ndani ya hii nyumba ya Israeli, akawaeleza ya kwamba huu ni wakati wenu wa kukombolewa, mtoke katika nchi ya mateka, mtoke katika nchi ya utumwa. Wana wa Israeli waliona ni kama ndoto wanaona, kwa sababu Mungu ndiye aliweza kutuma Musa na akaenda akawakomboa. Leo kuna watu ambaye wataweza kukombolewa, watolewe katika jeshi la shetani, watolewe katika jeshi la kuzimu, waondolewe katika jeshi la magonjwa, watolewe katika jeshi la ukiwa, watolewe katika jeshi la nguvu za giza, kwa sababu wamelikubali neno lake Bwana. Israeli hawakukataa, walisema kama Mungu amesema ya kwamba tutoke nchi ya Misri, hata sisi tumegojea. Wakaanza kujipanga, wakatoka katika nchi ya Misri. Na wewe siku ya leo itoke katika nchi ya dhambi, atoka katika nchi ya laana, atoka katika nchi ya ibilisi, atoka katika nchi ya nguvu za giza, atoka katika nchi Ya laana, Mungu apate kukubariki. Kwa hivyo neno letu la jioni njema ya leo ni neno linayesema ya kwamba Mungu akagawanyisha bahari pakawa na njia. Wakati wa siku ya leo yaweza ikawa bahari ambaye umefika wakati wa leo umekosa mtu ambaye angeweza kuigawanyisha. Wakati wa siku ya leo agano lake Musa leo litarudi katika duniani, litagawanyisha hiyo bahari ambayo imekuwa imesimama mbele yako kwa miaka mingi, litaweza kuondoka na mara moja utapata njia, kwa maana huu ni Mungu anayetengeneza njia katika ndani ya jangwani, anayetengeneza njia katika ndani ya nyikani, anayetengeneza njia juu ya milima mikubwa, anayetengeneza njia katika ndani ya bahari. Wakati wa siku ya leo utatengenezewa njia ya baraka, utatengenezewa njia ya wokovu, utatengenezewa njia ya ufalme, utatengenezewa njia ya kuwa mtu mkubwa katika nchi. Kwa sababu gani? Jehova anajua kutengeneza njia. Kuna watu ambao watatengenezewa njia, hawawe viongozi wa nchi, atatengenezewa njia ya kuwa MCA, mwingine atatengenezewa njia ya kuja kuwa governor, mwingine atatengenezewa njia ya kuja kuwa women rep, mwingine atatengenezewa njia ya kuja kuwa senate. Kwa sababu gani? Huu ni Mungu ambaye aliyetengeneza njia. Wakati wa siku ya leo, ningependa nikuambia kwamba katika maisha yako umekosa njia ya kuenda ng'ambo, umekosa njia ya kuenda China, umekosa njia ya kufanya biashara, umekosa njia ya masomo, umekosa njia ya kuolewa, umekosa njia ya kuoa, umekosa njia ya wokovu, umekosa njia ya imani. Wakati wa leo, liamini, lipokee neno la Bwana. Kuanzia wakati wa leo, Jehova ataileta njia kama vile alipoileta njia katika baharini. Bahari ni mahala ambapo panayekaa viboko. Bahari ni mahala ambapo panayekaa scorpion. Bahari ni mahali panayekaa shark. Ni bahari iliyekuwa na wanyama wengi, na wana wa Israeli waliweza kuvuka na pasionekane mnyama hata mmoja katika bahari. Angeweza kutokea bahari, aweze kuuma miguu ya Israeli, aweze kuwala wakivuka katika ile bahari. Kwa hivyo wanyama wote waliyekuwa katika bahari, Mungu aliweza kuwaondoa kando na mahala ambapo Israeli walipokuwa wanapitia, na wakaweza kuvuka katika ng'ambo lile lingine. Wakati wa siku ya leo, una watu wataingia katika ng'ambo ya utajiri, katika ng'ambo ya baraka, katika ng'ambo ya uhai, katika ng'ambo ya ufalme, katika ng'ambo ya mwili wa Yesu. Una watu wataingia katika ng'ambo ya rehema, katika ng'ambo ya msamaha. Una watu ambao wataingia katika ng'ambo ya nuru. Una watu ambao wataingia katika ng'ambo ya nuru ya Bwana, katika ng'ambo ya agano la Bwana Yesu Kristo, kwa sababu Mungu ambaye aliyetengeneza njia ndiye tunayemhubiri leo. Na ninajua ya kwamba utapata njia. Wewe ambaye umekosa njia kwa miaka yako yote, tangu kuzaliwa kwako hauna njia. Leo ningetaka nikwambie wana wa Israeli walipata njia. Masomo yako utapata njia, biashara yako itapata njia, kanisa litapata njia, wokovu wako utapata njia, maombi yako itapata njia, imani yako itapata njia, maono yako itapata njia, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Umekuwa na maono lakini likosa njia. Leo maono yako na maisha yako itapata njia katika jina la Yesu Kristo. Nataka uliamini hilo neno, tuombe na wewe na Mungu ata kufanyia njia zake ambazo umekuwa umekosa. Daudi akapata njia za Bwana. Wakati wa leo Mungu atakuletea njia katika kila jambo unalo lifanya na katika maisha yako. Mungu wa mbinguni, naombea wapendwa wanayenisikiliza, wanayenitazama wakati walio Jehova, kubali wapate njia, kubali bahari zao zigawanyikane, wapate njia wavuke katika jina la Yesu. Ninawaombea damu ya Yesu Kristo iwatengenezee njia, jina la Yesu Kristo liwatengenezee njia, Roho Mtakatifu akutengenezee njia, neno lake Bwana likutengenezee njia, miujiza ya Mungu ionekane Usiku wa leo kwako, kwa sababu Jehova alileta miujiza yake kwa wana wa Israeli. Pokea miujiza yako leo, pokea neema ya Mungu, pokea fimbo ya miujiza kuanzia wakati wa leo, pokea mkono wa muujiza mbele zako leo, uende njia zako zionekane na bahari lako ligawanyikane kuanzia wakati wa leo. Pokea njia ya uponyaji, pokea njia ya baraka, pokea njia ya uhai kuanzia wakati wa leo. Hautakufa, utaishi milele, kwa sababu Mungu atatengeneza hiyo njia katika jina la Yesu. Ninakuombea nikijua Mungu amekubariki, na kwa imani lipokee neno la Bwana ubarikiwe. Amen, amen. Shalom, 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 shalom. Amen. Good night, good night, good night.